Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehema kipenzi cha umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunakumbushana Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani kuna aya nyingi sana zinaeleza mambo ya aina mbalimbali, lakini moja ya aya ambayo inaeleza faulaika humul khasirun, utakuta aya miongoni mwa aya zinaelezea katika hali kama hiyo, faulaika humul khasirun. Allah anasema basi hao ndio ambao waliopata hasara. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia kwamba tuwe tunafikishana walau aya, kwa maana kukumbushana. Tukitumia fursa hii juu ya kukumbushana kunako aya hii ambayo faulaika humul khasirun, hao ndio ambao waliopata hasara. Kwanza kabisa tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie tusiwe wenye kupata hasara. Hapati hasara mtu yoyote katika ulimwengu huu isipokuwa ni yule ambaye alimfanyia khiana Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Allah anasema katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu la takhunu Allaha war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun, kwamba enyi ambao mmuamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, mmemwamini Allah na mmemfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la takhunu Allaha war rasul, msimfanyie khiana Allah na mtume wake. Vitu gani ambavyo tunatumia sana kumfanyia khiana Allah Subhanahu wa Ta'ala? Katika aya hiyo hiyo mbele yake kuna aya nyingine inayosema wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitna, tambueni hakika mali zenu na watoto zenu ni fitna. Na tukienda katika Suratul Munafiqun, hii sura tunaambiwa Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlomwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, anasema la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, visikuangaisheni au visije vikakuangamizeni vitu hivi viwili, mali na watoto, mkaacha swala na ibada nyingine. Yani mtu akafanya biashara mathalan mpaka muda wa swala unafika, ima biashara ikamchelewesha yeye kuswali au biashara ikamfanya asiswali kabisa. Kwa hivyo atakuwa mtu huyu amepata hasara, na tujiepushe sana tusiwe wenye kumfanyia khiana. Muda wa ibada ni muda wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tutakuja pale aliposema la takhunu Allah wa rasul, tusimfanyie khiana Allah na mtume wake, bali tukifanya hivyo tutakuwa tumepata kupata hasara. Kwa hiyo tujitahidi kutekeleza ibada ya swala ndani ya muda wake na ibada nyingine zote ndani ya muda wake. Hili jambo litatufanya sisi tusiwe miongoni mwa waliopata hasara, kwa sababu Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, msiangamizike, yani msiangamizwe na mali zenu wala watoto wenu mkaacha kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akaendelea tena akasema itafika muda mtu atatamani walau apate muda kidogo afanye ilokuwa la kheri ili apate salama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo pale aliposema wa anfiqu, hizo mali ambazo tumeambiwa zituangamize, Allah ametuamrisha tuzitoe. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabl an ya'tiya ahadakum al-maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas salihin. Mtu atatamani walau apate muda kidogo atoe sadaka. Mali hiyo hiyo ambayo leo imetuambia isituangamize sisi au isitushughulishe sisi tukaacha ibada, basi tutumie mali hiyo hiyo iwe ni ibada kwa kuitoa katika njia za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tuitoe ikiwa saizi watu tuna afya, ikiwa saizi watu tuna nguvu, ikiwa saizi watu tuna muda unaofaa kutoa. Isifike muda tena alafu mtu anaomba ya Rabbi niachie kidogo walau nitoe sadaka niwe miongoni mwa watu wema. Wema tuufanye saizi mapema, tutakuwa tumeufanya katika wakati uliokuwa mzuri ambao wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala ameahidi kutulipa malipo yaliokuwa mazuri. Na Allah anasema wala yuakhiru Allahu nafsan idha jaa ajaluha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haisogezi mbele muda wa nafsi pindi utakapofika. Yani nafsi ikiandikiwa ife tarehe 2 saa 7:15, Basi haisogezwi hata dakika moja ikawa saa 7 dakika 16. Kwa hivyo tujitahidi afya zetu, nguvu zetu, mali zetu tuzitumie katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allahu khabiru bima ta'malun. Allah Subhanahu wa Ta'ala ana habari na yote ambayo tunayoyafanya. Kwa hivyo tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie afya zilizokuwa njema, atujalie familia zilizokuwa nzuri zitushughulishe sisi na ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na zitie baraka mali zetu ziweze kuzidi kutokana na harakati mbalimbali tunazozifanya, lakini vile vile tutumie fursa katika mali hizo kumwendea Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwasaidia wasiokuwa na uwezo, pale aliposema wa anfiqu mimma razaqnakum, ni kutoa katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na vile ambavyo Subhanahu wa Ta'ala ameturuzuku. Jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.